Askofu Mkuu Flatson Simtala, Askofu Mkuu Flatson Simtala, Baba karibu. Askofu Mkuu Flatson Simtala, Askofu Mkuu Flatson Simtala, Baba karibu. Askofu Mkuu Flatson Simtala, Askofu Mkuu Flatson Simtala, Baba karibu. Askofu Mkuu Flatson Simtala, Askofu Mkuu Flatson Simtala, Baba karibu. Askofu Mkuu Flatson Simtala, Askofu Mkuu Flatson Simtala, Baba karibu. Askofu Mkuu Flatson Simtala, Askofu Mkuu Flatson Simtala, Baba karibu. Askofu Mkuu Flatson Simtala, Askofu Mkuu Flatson Simtala, Baba karibu. Askofu Mkuu Flatson Simtala, Askofu Mkuu Flatson Simtala, Baba karibu. Askofu Mkuu Flatson Simtala, Askofu Mkuu Flatson Simtala, Baba karibu. Askofu Mkuu Flatson Simtala, Askofu Mkuu Flatson Simtala, Baba karibu. Askofu Mkuu Flatson Simtala, Askofu Mkuu Flatson Simtala, Baba karibu. Askofu Mkuu Flatson Simtala, Askofu Mkuu Flatson Simtala, Baba karibu. Askofu Mkuu Flatson Simtala, Askofu Mkuu Flatson Simtala, Baba karibu. Askofu Mkuu Flatson Simtala, Askofu Mkuu Flatson Simtala, Baba karibu. Askofu Mkuu Flatson Simtala, Askofu Mkuu Flatson Simtala, Baba karibu. Askofu Mkuu Flatson Simtala, Askofu Mkuu Flatson Simtala, Baba karibu. Askofu Mkuu Flatson Simtala, Askofu Mkuu Flatson Simtala, Baba karibu. Askofu Mkuu Flatson Simtala, Askofu Mkuu Flatson Simtala, Baba karibu. Askofu Mkuu Flatson Simtala, Askofu Mkuu Flatson Simtala, Baba karibu. Askofu Mkuu Flatson Simtala, Askofu Mkuu Flatson Simtala, Baba karibu. Askofu Mkuu Flatson Simtala, Askofu Mkuu Flatson Simtala, Baba karibu. Askofu Mkuu Flatson Simtala, Askofu Mkuu Flatson Simtala, Baba karibu. Askofu Mkuu Flatson Simtala, Askofu Mkuu Flatson Simtala, Baba karibu.
Askofu Mkuu Flackson Simtala, Askofu Mkuu Flackson Simtala, Baba karibu. Askofu Mkuu Flackson Simtala, Askofu Mkuu Flackson Simtala, Baba karibu. Askofu Mkuu Flackson Simtala, Askofu Mkuu Flackson Simtala, Baba karibu.
Twalinua jina lako na kulitukuza Jehova Nisi, Jehova Shalom. Mungu nguvu yetu, Mungu msaada wetu, Mungu uketie mahali pa juu pasiri palipoinuka sana. Tunayo kila sababu ya kuweza kukushukuru kwa siku ya leo. Tunayo kila sababu ya kuweza kulitaja jina lako asubuhi ya leo, ambao wewe mwenyewe Bwana umetupa kibali cha kuweza kukanyaga malango haya. Twasema asante Baba mtakatifu wa watakatifu. Peke yako Bwana ndiwe mtakatifu. Jehova Nisi, twakukabidhi Baba mtakatifu mati we mfalme. Tazama Baba mtakatifu, wajoli wako hawa walikuwa kwenye safari ya mwamba wa uzima, walikuwa wamepanda vyombo ambavyo vimetengenezwa kwa mikono yetu sisi wanadamu, lakini Bwana Yesu umeweza kuwatangulia, e Bwana wa Bwana, ndiyo maana umefika mahali hapa, e mfalme. Ni wengi Jehova walitamani waamke siku ya leo nao waweze kukanyaga malango haya, lakini wameshindwa, e mfalme. Wengine wanaumwa, wengine wamekufa, lakini sisi umetupa kibali cha kuweza kukanyaga malango haya, umetupa kibali cha kuweza kufika siku ya leo. Jehova, twashukuru e mfalme wa falme, tunakushukuru kwa yote ambayo umeweza kututendea e Bwana. Lakini wakati tumelala usiku, tulilala watu wengi mfalme. Wakati wa kuamka asubuhi ya leo tumeamka tukiwa wachache, miongoni mwa hao wachache mfalme, nasi tupo e Bwana. Sio kana kwamba ni wazuri, sio kana kwamba tumekulipa chochote. Hapana Jehova, hatuja kulipa chochote, bali ni upendo wako na neema yako. Tuomba neema yako mfalme na upendo wako Jehova ukaendelee kutufunika katikati ya ibada hii ya leo. Tunapokwenda kuianza ibada, Jehova uanze nasi umalize nasi, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Askofu Mkuu Flackson Simtala, Askofu Mkuu Flackson Simtala, Baba karibu. Askofu Mkuu Flackson Simtala, Askofu Mkuu.
Kati naluja nyime mipechele wani. Zie egipe nina yenye kuwa kukolele.
Pamoja na Sofia. Usinihesabie mimi maana si ni majeshi.
Naeleweka.
Barikiwa na kazi kubwa hiyo.
Hongereni.
Amina. Barikiwa sana. Asante sana. Asante. Asante.
Unaona kwa kipindi hiki tujiegeshe kwanza hapa, tukawa tunatafuta fedha, maana kuna presha kubwa ya kutafuta uwanja.
Yaani sahihi. Sahihi za mjini ni kazi kubwa.
Ni kweli,
Fedha ni sehemu.
lakini kwa bahati nafikiri tukipata fedha haraka tutapata uwanja hapa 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 kati ya nyumba nafikiri hapa. Muendelee tu kutuombea, ndio maana tunaona hiyo ofisi iwe hapa ili tuwe na presha ya kulipa huko. Tusipokuwa na ofisi hapa, tutakuwa na presha ya kuanza kupunguza kulipa.
Ambao umefanya barua yetu tulipokea tarehe 14 mwezi wa 7, tukimwalika baba ili aweze kuja. Baba akaijibu tarehe 27 ambayo ilikuwa ni siku tatu asubuhi, jua na Chadema. Kwa hiyo akaona baba akaona ni vyema afike ili atekeleze hili ambalo mmeweza kufanya. Yote ambayo yamefanyika hapa tumeona, tunashukuru kwa mapokezi. Labda swali langu nitaka niulize kwamba maeneo haya na mlivyoweka hapa vinahitaji ulinzi. Swala la ulinzi mmefanyaje ili tulinde watoto
Swala la ulinzi kwa ushirika hapa wana jukumu lao, wanausalama wao,
Baba, nitaka niulize swali hilo.
Unasema ulinzi ukoje?
Sema ulinzi ni jukumu la wanaushirika, liko mikononi.
Hatuwezi kutamka lolote lile. Tuendelee tu kumshukuru Mungu kwa neema yake anayoendelea kuitoa kwetu, kwa watumishi wetu, kwa waumini wetu, na kwa maono mazuri ya kuweza kufanikisha kazi ya Mungu. Hili ni agizo la ofisi, ni agizo la nchi, lakini hata hivyo hata la kanisa pia tuliagiza kwamba kila mahali palipo na kanisa pawepo na ofisi, na Tanzania wamekuwa ni wa kwanza kujenga ofisi ya jimbo, hata kama ni kipande, lakini angalau watu panaonekana. Kwa hiyo barikiwe sana. Mengi zaidi tutaongea, maana hapa ni mapokezi tu, tutaongea tutapeana majukumu yetu, shukrani zetu muda utakapokuwa umefika. Maana saa hizi mimi huwa naangalia ratiba jinsi inavyotuongoza lakini tumshukuru Mungu tu kwanza kwa kufika kwetu, maana tumefika, mmetupokea, tumeendelea kupumzika, tumeona na tutaendelea kuona, tumeona na gharama mlizotumia, lakini pia tutazunguka kuangalia na mazingira jinsi yalivyo, maana ukiangalia ofisi uangalie na ndani ya jumba lenyewe, basi nakupa picha halisi. Lakini kwa kazi tu hii hapa siwezi kusema lolote, tutasema baadaye kwa ajili ya kuianza safari ya kwenda huko.
Tuombe. Mtakatifu ni wewe Mungu wetu uliye juu, uliyeketi mahali pa juu palipoinuka sana. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi na kisha ukamuumba mwanadamu kwa mfano wako. Tazama Bwana, umekuwa nasi kwa siku 6. Leo umetupiga ubavu watoto wako kwamba tuweze kukuabudu na kulisifu jina lako. Nawasafirisha makuhani wako toka sehemu mbalimbali, e Bwana, mpaka kufika mahali hapa. Namsafirisha kiongozi wetu mkuu, e mfalme wetu wa Israeli, mpaka kumfikisha mahali hapa kwa ajili ya kazi maalumu Jehova ya kufungua ofisi hii ya jimbo la Tunduma. Ni nguvu zako na uweza wako. Mwenye kutoa kibali ni wewe, mfalme wetu wa Israeli. Asante kwa kibali ambacho Jehova uliwapatia waja wako. Huu ni muda ambao Jehova umewadia tuweze kuingia hekaluni mwako kwa ajili ya kumega mkate wako. Mungu, naomba kila jambo liwe mikononi mwako na kila kazi ifanyike kwa kibali chako. Mfalme wetu wa Israeli, kwa mbawa zako nafunika watumishi wako, ili neno atakalonena mfalme litoke kwako. Katika jina lako Yesu Kristo, naombea amani na upendo vikazidi kutawala katika viwanja hivi.
Tume wingi wa malaika wasio na hesabu, e Bwana, watusaidiao usiku na mchana. Malaika wako Gabriel asemaye nasi Jehova kaseme na waja wako. Malaika wako Mikaeli mkuu wa vita Jehova kapiganie vita vya mwovu shetani ili tuweze kuishi salama watoto wako. Asante Yehova, nikipinga hila zote za mwovu shetani hazina mamlaka zikashindwa na kunyamaza kimya. Uwepo wako Kristo Yesu kaonekane na utukufu wako kaonekane ndani ya malango haya. Sifa na utukufu tunakurejeshea wewe. Anza nasi na umalize nasi ibada ya leo. Amen.
Amen.
Asante. Imara kwako kwako nitajificha, maji
Maji hayo na damu
yaliyotoka
Unifanya mshindi.
Asante DJ. Kwa heshima na tahadhima kabisa, tunayo furaha nzuri kumpokea baba yetu wa kiroho, askofu wetu mkuu. Tuna furaha kubwa sana ndani ya mioyo yetu kumpokea baba katika jimbo la Tunduma kuja kuweka jiwe la msingi katika ofisi iliyojengwa katika jimbo la Tunduma. Na muda huu umefika, ni muda maalum kwa ajili ya kusoma risala ili tuweze kumkabidhi baba askofu. Nakaribisha Roho Mtakatifu aweze kuniongoza. Risala yetu inasomwa kama ifuatavyo. African Church Mission of Tanzania, jimbo la Tunduma. Ibada maalum ya ufunguzi rasmi wa ofisi ndogo ya jimbo la Tunduma tarehe 3 Agosti 2025. Risala kwa Baba Askofu Mkuu. Utangulizi. Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu, jimbo la Tunduma, tunayo furaha kubwa kukukaribisha wewe pamoja na ujumbe wako kuungana nasi kwenye ibada maalumu ya ufunguzi wa ofisi ndogo ya jimbo la Tunduma. Tunayo imani kubwa kuwa ujumbe wako wa neno la Mungu utakaoutoa leo utatusaidia kuliendeleza kanisa la Mungu na kuwa msaada katika maisha yetu. Dhumuni la ofisi. Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu, wazo la kujenga ofisi hii lilizaliwa kutokana na hitaji la muda mrefu la kuimarisha huduma za kiuchungaji na kiutawala ndani ya jimbo la Tunduma, ikikumbukwa kwamba jimbo hili kwa zaidi ya miaka 20 limekuwa likihifadhi nyaraka zake kwenye mabegi ya nguo na kwenye nyumba za viongozi kwa Zaidi ya miaka 20 tangu jimbo hili lianzishwe, jambo linaloleta kudhalilika kwa taasisi. Kuhifadhi nyaraka majumbani kumekuwa kukihatarisha kupotea kirahisi kwa taarifa na kuharibika kwa nyaraka, hivyo kupoteza kumbukumbu muhimu za jimbo. Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu, jimbo tulihitaji angalau mahali pa kutunza nyaraka za jimbo ambazo kwa kipindi cha miaka 5 chini ya uongozi wa mkuu wa jimbo Bishop Kennedy Simumba amekuwa akizihifadhi nyumbani kwake, jambo ambalo limekuwa likileta ugumu wa upatikanaji wa taarifa muhimu hasa wakati wa vikao muhimu vya jimbo. Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu, wakati huu jimbo linapambana kwa hali na mali kupata uwanja kwa ajili ofisi ya jimbo ambapo zitajengwa ofisi za kisasa zikiwa na huduma zote zikiwemo ukumbi wa mikutano, chumba cha utawala na sehemu ya kulala. Ofisi hii imejengwa kwa ili huduma za jimbo zitolewe kwa urahisi, haraka na ufanisi. Historia ya ujenzi wa ofisi. Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu, ujenzi wa ofisi hii ulianza mnamo tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2025 na kukamilika tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka 2025 ukiwa chini ya ndugu Martin Simumba aliyechora mchoro wa chumba hiki. Fedha na rasilimali zilizotumika zimetokana na makusanyo ya zaka kwa ile 50% ya jimbo na michango ya waumini ushirika wa Tunduma. Hatua kwa hatua, kwa mshikamano na ushirikiano, ndoto hii imekuwa kweli. Gharama za ujenzi, samani za ofisi na vifaa vyote vilivyomo ndani ya ofisi ni shilingi 1,871,000. Muundo wa ofisi. Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu, ofisi hii ina chumba kimoja cha utawala huku kukiwa na masanduku 15 yakionyesha kila ushirika sehemu yake ya kuweka taarifa zao. Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu, tunaamini kwa kukamilika kwake jimbo litakuwa karibu zaidi na watu wake, huduma zitaimarika na mshikamano wa kijamii utaongezeka. Shukrani. Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu, tunakushukuru kwa uongozi wako na maono yako, hasa kauli yako uliyoitoa kwenye halmashauri kuu tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2023 Isanga Mission kuwa kwenye makusanyo ya zaka 50% itaingia kwenye akaunti ya majimbo kwa ajili ya maendeleo ya majimbo. Maamuzi yako na kauli yako ndiyo yaliyotufikisha hapa tulipo. Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu, tunawashukuru wachungaji wote kwa mshikamano wao mzuri na uharaka walio nao uliofanikisha ujenzi wa ofisi hii. Pia tunawashukuru viongozi wote wa kanisa, ushirika wa Tunduma na waumini wote kwa kujitoa kwao kwa hali na mali kuruhusu ofisi hii ijengwe na kufanikisha ndoto hii ambayo haikuwa kazi rahisi. Tunamshukuru pia ndugu Martin Simumba aliyesanifu Na kujenga ofisi hii kwa kujitolea. Hakika tunamshukuru kwa muda wake aliyoutoa pamoja na msaidizi wake Isaac Mzopola na wengine wote ambao walihusika. Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu, kipekee sana tunamshukuru Mungu wa mbinguni aliyetupa kibali cha ujenzi na kutupa ulinzi wakati wote wa shughuli hii. Maombi. Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu, sisi jimbo la Tunduma tuna maombi mawili. Moja, tunaomba dua na sala kutoka kwako na maneno ya kututia moyo ili jimbo liendelee kuwa na mshikamano na kufanya mambo makubwa. Mbili, tunaomba sadaka ya shukurani kwa kila mmoja aliyepo hapa leo hii. Tuendelee kukamilisha vitu muhimu vilivyokosekana kwenye ofisi yetu. Mwisho, Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu, tunamuomba Mungu aibariki ofisi hii iwe chombo cha huduma, mshikamano na maendeleo ya kiroho kwa watu wake. Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa tunakuomba sasa upokee risala hii na ukubali kuifungua rasmi ofisi yetu ndogo ya jimbo la Tunduma. Ninamshukuru Mungu kwa kuniongoza kusoma risala hii. Pia namshukuru Mungu kwa kuongoza watu wote kwa kuweza kutekeleza, na pia niweze kushukuru kwa Baba Askofu anapoenda kupokea risala hii. Naomba mchungaji aweze kukabidhi risala kwa Baba Askofu wa jimbo, naye aweze kukabidhi kwa Baba Askofu Mkuu. Karibu mchungaji.
Askofu Mkuu Fratson Simtala, Askofu Mkuu Fratson Simtala, Baba, karibu. Askofu Mkuu Fratson Simtala, Askofu Mkuu Fratson Simtala, Baba, karibu. Askofu Mkuu Fratson Simtala, Askofu Mkuu Fratson Simtala, Baba.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kazi hii iliyopo mbele yetu. Jambo la kwanza ni mshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Lakini jambo la pili ni mshukuru Baba Askofu wa jimbo la Tunduma pamoja na wachungaji wote wa jimbo la Tunduma, wainjilisti, wazee wa kanisa, mashemasi na waumini wote kwa ujumla wenu, kwa kazi ngumu na nzito yenye kupendeza mlioifanya. Mungu wa mbinguni aendelee kuwatazama na kuwaongoza na kuwafanya wamoja yote.
Ushirika wa Chipaka linawakaribisha watu wote kwenye ibada maalum ya sikukuu
Tumekubali kuifanya kazi ya Mungu, nami naombeni muendelee kuifanya kazi ya Mungu kwa ushirikiano ulio mkuu, maana bila ushirikiano hakuna kazi iliyo njema itakayofanyika.
itafanyika
Na jambo la muhimu sana, mpendane, muishi kwa kuheshimiana, mtunzane, msaidiane kwa kila kazi. Tunakwenda kuifungua sasa kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, Mungu mmoja aliye mweza wa yote. Amen.
Kuna hata makofi huko. Vigelegele.
Niombe.
Kama jiwe la msingi lilivyowekwa. Chumba hiki kama kinavyojieleza ni chumba cha ofisi ndogo ya jimbo la Tunduma, na limeandikwa hivi: chumba hiki cha ofisi ndogo ya jimbo la Tunduma kimefunguliwa rasmi na Baba Askofu Mkuu wa African Church Mission of Tanzania, Mheshimiwa Frackson Yaredi Sintala, tarehe 3 ya mwezi Agosti 2025. Tumshukuru Mungu. Vigelegele huko. Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, tunafungua rasmi ofisi ndogo ya jimbo la Tunduma kwa ajili ya utumishi wa Mungu uliotukuka. Nasi kwa haya yote tunasema Baba wa mbinguni aendelee kukaa pamoja nanyi katika mipango yenu yote, na mipango yenu yote akaweza kuikumbuka na kuweza kuitolea majibu yaliyo mema. Amen. Kwa ajili ya ulinzi uliotukuka pamoja na Mungu mwenyewe kuweka ulinzi, sharti nyumba yoyote iweze kuwepo na mlango ambao una kufuli lake ndani. Ukiingia ulifunge, na unapoingia ulifungue, unapotoka ulifunge, kusudi nyaraka zipate kuwa salama ndani yake. Nasi tunafungua kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Makofi na vigelegele, makofi na vigelegele. Asante. Sasa kama ishara ya baada ya kufungua, nasi ishara baada ya kufungua, nasi tukabidhi askofu wa jimbo hili dogo la Tunduma ufunguo wa kuweza kuikabidhi ofisi hii na kufanya maamuzi na shughuli zote za utawala ndani ya ofisi hii. Mungu akutangulie kwa kazi zote zilizo mbele yako. Bwana wa mbinguni awe nawe. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, uliyetoa kibali watoto wako waweze kushughulika na hatimaye kujenga ofisi katika jimbo dogo la Tunduma ili shughuli zote za utawala ziweze kufanyika humu.
Baba, naomba ulinzi wako ukaweze kuingia na kutangulia kwa pamoja nao. Baba, Roho wako Mtakatifu aendelee kuwa na watumishi hawa wako wote, kawape mshikamano, upendo wa hali ya juu, ili kazi yako anayoifanya Baba ikawe ni kazi iliyotukuka. Shuka e Kristo, usiwache peke yao, kama ulivyokuwa nao wakati wa uandaaji na wakati wa ujenzi, na hatimaye Mungu na kuwaweka mikononi mwako, endelea kuwa pamoja nao. Yale yote watakayoyapanga Mungu akayapange nao akayaweze kuyatimiza. Majibu mema yatoke kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakataa kila mipango iliyo kinyume na mapenzi yako. Ninakataa kila mipango ya waja wako ambayo inakwenda kinyume na mkuu wao. Baba, nawaleta mikononi mwako nikiwakubalia na kuwaombea. Mungu wa mbinguni uendelee kuwaona na kuwabariki, utawale wewe mwenyewe ili nao watende kazi sawa sawa na mapenzi yako. Haya yote naomba na kuwakabidhi mikononi mwako, na ofisi hii kuiweka mikononi mwako. Mipango yote Mungu itoke kwako Bwana, kawakumbushe yale ambayo nataka kuyatenda kwa hai hapa duniani. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen.
Kanuni na katiba.
Kwa ishara hii, ofisi hii ni ya kuwafanyia shughuli za kazi ya Mungu, na kazi ya Mungu inaanzia na neno la Mungu lenyewe. Kwa ishara pia vitu vichache tutakabidhi katiba yetu ya kanisa pamoja na kanuni zake na miongozo yake, ndiyo itakayotumika katika kuendeshaji wa kazi ya Mungu ndani ya ofisi hii. Ni ishara na alama ya utumishi. Na neno la Mungu liendelee kuhubiriwa kwa watu wote. Bwana mbinguni awatangulie. Wapendwa, tunashukuru. Mbarikiwe sana.
Karibuni kwa ibada.
Amen.
Amen. Asante. Nashukuru sana.
Asante. Kwa hapa tumeshamaliza tayari, tumefungua watu wengi wako nje ndani. Kwa hiyo tuende sasa kwenye ibada, tuendelee na shughuli nyingine. Mbarikiwe sana. Kazi tuliyoifanya ni ngumu.
Bwana wetu
aliyechukuliwa mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu,
akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka mahali pa wafu,
siku ya tatu akafufuka,
akapaa mbinguni,
ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu watu wa hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu,
kanisa takatifu lililo moja,
ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kiama ya mwili na uzima wa milele. Amen. Asante, tuketi.
Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, Mungu aliye hai, tunaendelea Jehova kukusifu kwa ajili ya matendo yako makuu uliyoyaonyesha kwetu sisi wanadamu. Kutoa kibali Jehova ni kazi ngumu, lakini imekuwa rahisi kwetu sisi wanadamu kujitukuza kwetu kwa siku ya leo njema na kutufanya tuwe hai tena, tuendelee kukusifu na kukuabudu. Twasema asante kwa ajili ya hilo. Lakini pia Jehova, tuamini ya kwamba upo unaendelea kuwa pamoja nasi ukijihuzurisha na kututendea yale Jehova umeyakusudia usiku ya leo. Basi karibu Jehova katika ibada, endelea kuwa pamoja nasi Jehova, usituache Jehova tukapepetwa na ibilisi shetani tukashindwa kuyatimiza yale ambayo umekusudia. Endelea kuwakusanya watoto wako ili waweze kujumuika pamoja Kuweza kula mkate ulioandaliwa leo, tuweze kushiba Jehova. Tuamini ya kwamba Jehova, makusudi yako ilikuwa kwamba tuikamilishe kazi yako hii, lakini bila ulinzi wako hatuwezi. Sasa yafanye haya kwa utukufu wako. Nalileta kutaniko hili ambalo Jehova limekutanika mahali hapa, endelea kulijenga na kuliwekea wigo, isiweze kupotezwa na chochote kile, bali ulinzi wako kapate kuonekana. Lakini pia naendelea kuwakabidhi wajoli wako walioigusa madhabahu yako, endelea kuwapa baraka na nguvu zote, waweze kuyasema yale uliyoyatuma kupitia ujumbe na mengine kupitia maono waliotoka nayo mbali. Lakini pia endelea kubariki shughuli iliyotukutanisha mahali hapa. Gusa watoto wako, gusa vikundi, lakini tuguse sisi pia. Sisi pia si kitu mbele zako, lakini twasogea kwa sababu mkono wako umetugusa na kutusogeza. Asante kwa ajili ya hayo. Ni wengi Jehova wamelala mauti, walitamani kuiona siku ya leo, lakini wameshindwa. Ni kwamba Jehova, haya yote yametukia kwa sababu uliona mbegu hiyo imekomaa, yahitaji kuvunwa. Hatuna sauti ya kuzuia, lakini tumewapenda, wewe uliwapenda zaidi. Lakini ongozana na watoto wako wengine wanasafiri kutoka sehemu mbalimbali kwenda kujumuika pamoja kwenye ibada takatifu uliyoiandaa. Wamecheleweshwa na vyombo tulivyovitengeneza wanadamu. Sasa viguse na dereva mwenyewe, lakini gusa wagonjwa, gusa wafungwa walioko katika magereza, lakini gusa nchi yetu kwa amani na utulivu. Jehova, endelea kuwa pamoja nayo. Ninaamini kwamba tuko katika tukio gumu, tukio la kupata tena kiongozi mpya. Jehova, simama kwa amani, katusaidie watoto wako. Hatuhitaji Jehova kuona damu zikimwagika kinyume na utaratibu ulivyokusudia. Asante kwa ajili ya haya. Niseme mangapi zaidi ya kukukaribisha na kumkaribisha Roho wako Mtakatifu aendelee kuitawala ibada hii na tukio zima, katika jina lako Yesu naomba na kuaminisha, amina.
Iwe haleluya. Kwa utukufu wa Bwana, naomba tusimame wote tuimbe tenzi nambari 26. Yesu unipendaye kwako ni wewe, ni wewe utoshaye mwovu lakini njia yafiche fiche ubavuni mwako maisha yangu nifikishe mbinguni, okoe moyo wangu, ngome nyingine sina tena, tegemea kwako, usinitupe Bwana, nipe neema yako. Nina mwenye kuniwezesha diwani vitani wani ninakuna.
Wapo muhitaji utani jazi vyako ninaona poza waongoze vipofu Bwana umeniosha moyo kwa damu yako, neema ya kutosha yapatikana kwako, ni kwako Bwana, kisima ya uzima mwangu moyoni bubujika daima. Tuombe wote sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Asante, tuketi.
Adui zangu wamenizunguka, wanawinda baba roho yangu, wamenitegea mitego mingi, wanataka niangamize. Adui zangu wamenizunguka, wanawinda baba roho yangu, wamenitegea mitego mingi, wanataka kuniangamiza.
Naja kwako Mungu wangu, Baba wangu, nijifiche kwako. Umesema Bwana hautaniacha, utakuwa nami maana siku zote. Umeniahidi, e Mungu wangu, ewe Baba utanikumbatia. Watesi wangu watanijia, Mungu wangu sitaogopa, maana upo mwamba wangu, ngome yangu na wokovu wangu. Nisiaibike kwa haki yako. Nisiaibike kwa haki yako. Nisiaibike kwa haki yako.
Makofi, makofi, makofi. Asante.
Bolewa. Haleluya. Jambo la kwanza ni mshukuru Mungu aliyetoa kibali tukutane kwa siku ya leo. Lakini kabla sijasahau na kuzungumza mengine yoyote yale, nishukuru kwa ajili ya sadaka ya uendelezo wa ujenzi wa ofisi yetu ili kumalizia pengine chochote kilichokuwa imebaki. Kama ofisi tunacho kidogo kichache cha kumshukuru Mungu kwa kazi hii ambayo umeifanya. Niombe katibu uikabidhi kwa askofu wa jimbo. Kipo kidogo sana, unajua hali tulivyo, lakini hatuwezi kujiachia sana. Kipo kidogo kama 60,000 ndio tulioleta kwa sadaka. Baada ya hapo ni shukuru ofisi ya askofu pamoja na jimbo lote kwa ujumla la Tunduma kwa mapenzi yenu mema kwa kanisa, lakini pia kwa mshikamano wenu kwa yote ambayo mnayafanya. Niwaombe tu kwa yote, maana muda uturuhusu sana, awatangulie kwa yote, awafanikishie kwa yote katika shughuli zenu zote mnazozifanya. Mungu awakumbuke. Uwe mfanya biashara ndogo ndogo, iwe kubwa, uwe mkulima, kwa kazi yoyote unayogusa kwa ajili ya kujipatia kipato, Mungu aguse. Uwe mtumishi kwa mashirika ya umma, uwe mtumishi kwa sekta mbalimbali, Bwana Mungu mwenyewe katika nafasi zenu aendelee kuzipanua na kufungua milango, muendelee kufanikiwa. Na hata kama wapo watu ambao bado wanapanga katika mji wa Tunduma, Mungu afungue milango ya baraka, wapate na wao waweze kununua viwanja na kujenga nyumba zao. Nina imani Mungu hawezi kuwaacha. Lakini jambo jingine ni washukuru wote kupitia kwa Baba Askofu wa jimbo. Nadhani ni juma hili hili kabla ya kuja huku, baada ya kutoka Kantalemwa, nilipokea simu kwamba tunahitaji kuja nyumbani. Mtu anapohitaji kuja nyumbani huwezi kusema usije. Ninashukuru kwa niaba ya najimbo wote, ninawashukuru wote wachungaji wenzangu walifika nyumbani, na kile mlichokifanya Mungu aendelee kuwazidishia neema. Ni mapenzi yaliyo makuu. Hata kama mtu alikuwa anahitaji kukata tamaa, anainuliwa kwa ajili ya sadaka zenu. Mungu awatazame. Nilipokea, walifika na tunaendelea vizuri. Lakini niwakumbushe tu katika utoaji wa sadaka na zaka, tujitahidi wapendwa, tujitahidi. Kanisa mahali tulipo ni pazuri, lakini tunatakiwa tuendelee kupafanya pazuri zaidi. Hapawezi pakawa pazuri kama huna fedha, hapawezi. Sawa sawa, hata nyumbani huwezi kupendeza nyumbani kwako kama huna fedha, maana fedha zitakufanya. Patunzeni, palindeni. Mipango yote mtakayokuwa mnapanga itendeeni kama ilivyopangwa. Maamuzi yote mtakayokuwa mmeamua yafanyeni kwa umoja, kwa ushirikiana. Jimbo la Tunduma ameshanisemea katibu, siwezi kwenda mbali, lakini ni jimbo ambalo limebadilika ghafla, linakwenda vizuri ghafla.
Hii yote ni kutokana na usimamizi wa askofu wa jimbo, lakini kwa ushirikishwaji wa wachungaji wake na wachungaji kuwashirikisha wainjilisti, wazee wa kanisa, madikoni na waumini wote kwa ujumla. Msipowashirikisha hawa, kazi zenu zitakuwa ngumu kweli. Mkiwashirikisha waumini na waumini wakiamua kufanya jambo, kwenu ni rahisi, yaani kwenu ni kutekeleza tu, lakini msiposhirikisha inakuwa shida. Sasa haya yote yanaonyesha ushirikiano wenu mwema. Ninachowaombeni, bado mahali hapa ni pafinyu. Endeleeni kujijengea mazingira ambayo yanaweza kusababishia tukatanuka na sisi hapa. Tukafika mahali tukamwambia, hivi wewe mwenye nyumba hii hapa tunakuomba baba ungetuacha kidogo, nisiseme sana. Mwenye nyumba hii hapa tunakuomba utupishe hapa kidogo, tufanye maarifa mengine hapa. Mkiwa na nini? Na mzigo. Huyu mtu anatoka tu polepole, mnabaki mnapanuka. Ndio tangulila ndipo wantu langa kufa kulondi, tunasema ya ndani. Kwa hiyo mimi ombi langu ni kwamba tukijijenga vizuri tutatanuka kidogo. Kwa hilo Mungu awasaidie, mlione hilo na endelee kuwapigania, hatimaye milango ifunguke. Kuna katawi kadogo kakosogea pale. Baba Askofu wa jimbo, niombe mkalee. Nashukuru kwa kuwa mlikapokea, nilikianzisha mimi nikakaendeleza, lakini nasema kako kwenye jimbo mmepewa mamlaka kamili, siwezi kuwepo tena, wewe ndiye uwepo. Kakifa utakuwa umeua ni wewe na wachungaji wako, mtakuwa umeua pale, wote wa jimbo mtakuwa umeua. Mkifanya ufitina fitina wa ndani ndani wa kujiona jiona, katakufa kakifa, ni aibu ya Mungu wetu muweza wa yote. Ni wasaa ambao umefika, umekubalika, umeinua mwanao niweze kuyapandia madhabahu yako, kuleta ujumbe uliokusudia kwa siku ya leo kwa ajili ya makutano hawa. Asante kwa ajili ya neema yako hii uliyotupatia. Asante kwa ajili ya kazi hii Mungu ambayo imeshatendeka tayari. Baba, twaja mbele zako kama tulivyo, tunaomba tufungue mioyo yetu na macho yetu ya rohoni yapate kutazama na kutafakari yaliyo mema na kuachana na yaliyo mabovu. Bwana Yesu, kaa pamoja nasi, tufundishe. Roho yako Mtakatifu anene sawa sawa na yaliyo mapenzi yako. Ninakataa kila nguvu zilizo kinyume na mapenzi yako, wala vizuizi vyovyote vinavyoletwa na mwovu shetani vikatoweke na kushindwa kabisa. Roho yako Mtakatifu atuatamia na kutulinda sote. Anza nasi na maliza nasi. Naomba haya nikiamini ni katika jina la Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Tumekombolewa kwa siku ya leo. Baada ya kazi hii ngumu na nzuri ya upendo, tumeleta neno ambalo linahusu upendo. Baada ya kazi nzuri na neno zuri na kazi nzuri mlizozifanya, tunalileta neno la upendo. Habari zetu za leo, neno letu la leo linasimama kwenye upendo. Linasimama kwenye upendo. Kichwa chetu cha somo ya leo ni upendo. Haleluya. Tumekombolewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Upendo. Upendo ni neno ambalo litatuongoza katika tafakari ya neno la Mungu kwa leo. Nalo tunalipata kwenye kitabu cha Yohane sura ya 14 mstari wa 15, mmoja tu. Niombe usome. Lakini pia litatuongoza katika kitabu kingine cha Marko sura ya 12 mstari wa 30.
Yohana, Injili ya Yohana sura ile ya 14 na mstari wa 15. Lakini tutasoma somo la pili, Injili ya Marko sura yake ni ya 12 mstari wa 30 na 31, mistari miwili. Niombe katibu usome, au yeyote aliye na Biblia anaweza kusimama akasoma.
Neno katika kitabu cha Marko, Yohana Mtakatifu, tunaanzia na Yohana Mtakatifu 14 mstari wa 15. Yohana Mtakatifu 14 mstari wa 15, kurasa wa Biblia ni 1063, Agano Jipya. Mstari wa 15 unasema hivi: mkinipenda mtazishika amri zangu.
Marko
12 mstari wa 30. Marko 12 mstari wa 30. Neno la Mungu linasema hivi: nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. 32.
Na moja tu.
31. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyokuu kuliko hizi.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. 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 Tumepewa neno moja rahisi sana, jepesi sana, tena sana. Kwa kulitamka ni neno jepesi mno, wala halina uzito wowote, nalo si jingine: mkinipenda mtazishika amri zangu. Yesu anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Lakini neno hili ukianza kuliangalia katika kulitenda, ni neno gumu sana katika kulitenda. Ni neno rahisi kulitamka, lakini ni neno gumu sana katika kulitenda, kwa kulitekeleza ni gumu sana. Bwana Yesu apewe sifa. Tumekombolewa. Upendo ni neno rahisi, lakini kulitenda ni neno gumu kuliko vitu vingine vyote vile ambavyo tumeviona. Tumeshuhudia watu wanaopendana wakiachana. Tumeshuhudia mambo mengi habari za watu wanaopendana kufarakana tena. Sana. Mungu atusaidie sana. Upendo ni jambo la msingi katika maisha yoyote yale. Jambo unalolipenda utalitumikia kwa moyo wako wote. Jambo unalolithamini utalitunza kwa gharama zako zozote. Jambo unaloliamini kwamba ni kweli utashughulika nalo hadi lipate kufanikiwa. Yesu anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Ni zipi hizi amri anazosema mtazishika amri zangu? Yesu anaanza kuorodhesha, mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote. Ukiyafanya haya utatenda matendo yanayokubalika mbele za wanadamu na mbele za Mungu.
Mpende na jirani yako. Nimesema upendo ni neno rahisi, lakini ni gumu sana. Hebu tuwaze, mtu mwenzako, rafiki yako amekuja, amekukopa, ana deni kwako, alafu uende aseme nitakuombea. Mtu aliyekukopa hataki kukulipa, utampenda? Utampenda? Kwa nini? Lakini Mungu amesemaje? Mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa upendo ni neno rahisi, lakini ni gumu katika kulitenda. Kwa kuimba tunaimba, kwa kusema tunasema, lakini matendo yanakataa. Na Mungu akasema mkinipenda mimi mtazishika amri zangu. Tukimpenda Mungu tuzishike amri zake. Paulo anaelezea mambo makuu matatu kwamba ili watu hawa waonyeshe upendo, lazima katika maisha yao wawe na maarifa. Lazima tutumie maarifa, lazima ujazwe maarifa ndani ya mwili wako, ndani ya ubongo wako. Maarifa haya ni ya kutafakari mambo yanavyokwenda, ni ya kutafakari mambo yanavyotakiwa kuwa. Lakini akaendelea kutuambia pamoja na maarifa haya tunatakiwa kuwa na hekima. Ili uweze kutimiza kazi hii ni lazima uwe na hekima. Upendo ili utimilike lazima ujazwe maarifa, lakini pia uchukue kitu cha pili, uwe na hekima, na cha tatu uwe na ujuzi. Unaweza ukaenda hivyo hivyo bila ujuzi. Hata kazi hii ya kusanifu jengo hili, maanake palikuwa na maarifa, palikuwa na hekima, pakawa na ujuzi. Hata kumcha Mungu lazima utumie maarifa, lazima umche Mungu, lazima utumie hekima, na lazima ujuzi wako utumike. Ujuzi wa kutafakari lipi jema, lipi ni baya, ufuate lililo jema. Haleluya, tumekombolewa. Nakupenda, mimi nakupenda, mimi nakupenda, mimi nakupenda, lakini unampenda kwa maneno, matendo yanakataa. Biblia inasema mkinipenda mtazishika amri zangu, na neno la Mungu linasema hivi, akina baba wapendeni wake zenu na wake watiini waume zenu. Leo tunashuhudia waliopendana mara ya kwanza ndoa zinavunjika. Kwa nini zinavunjika? Dunia imewachukua, wamekosa maarifa, wamekosa heshima kwa subira, wamekosa ujuzi wa kutafakari mdudu gani anayeingia katika nyumba zao. Kadhalika katika makanisa yetu umoja unashindikana, upendo unatoweka. Tunapendana kwa maneno, lakini katika matendo upendo umetoweka. Biblia inasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Tupendane wapendwa, tupendane, tuhurumiane, tusaidiane. Unayempenda utamheshimu, unayempenda utakuwa pamoja naye. Vaeni unyenyekevu ndani ya maisha yenu ili upendo wa Mungu ukamilike. Vaeni silaha za Bwana, tumuombe Bwana atupe maarifa ya kuweza kufanya kazi yake, atupe maarifa ya kuweza kuishi na ndugu zetu, atupe ujuzi wa kufanya yale ambayo nataka tuyafanye. Lakini inaposhindikana, mwenzio amekukwaza, anatakiwa utumie hekima. Mwenzako amekukwaza, unashindwa kuelewa, unashindwa kutulia, unaweza kukuta unajitamkia vya kwako. Lakini mimi nasema hivi, ili uonekane kwamba wewe unampenda Mungu, maana ndio silaha kuu, uwe na hekima. Hekima ni ya nini? Ukikuta mwenzio amekukosea, nyamaza kimya, tafakari kwanza. Ukikuta bado amechukia, muombe msamaha. Haleluya, haleluya! Muombe msamaha, nisamehe. Usipotoa msamaha, bado upendo kwako haupo, bado kumcha Mungu kwako hakupo.
Wanaomcha Mungu ni sharti wapendane wao kwa wao, washirikiane, watende mambo yao sawa sawa na neno la Mungu jinsi lilivyo. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Tukipendana kanisa litakuwa hivi, litapanuka, litakuwa. Tena Mungu akasema mkinipenda mrudi mniheshimu. Mtu unayempenda mnadharau na mheshimu. Unamkunda ukamchindika ungampelengula, utamheshimu, utamdharau, utamheshimu. Methali anasemaje? Sura ya 3 mstari wa 9. Mithali anasemaje? Kama tutamheshimu na tunapohitaji kumheshimu, tunamheshimu namna gani? Mithali 3 mstari wa 9.
Neno katika kitabu cha Mithali. Mithali kama jinsi ilivyoandikwa ni kitabu cha Mithali 3 mstari wa 9. Ukurasa wa Biblia ni 661 Agano la Kale. Mstari wa 9 unasema hivi: muheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote.
Ukimpenda Mungu utamheshimu. Utamheshimuje Mungu? Utamheshimu kwa mali zako na mazao yako. Kwa mali zako na mazao yako. Je, ndugu yangu, unamheshimu Mungu kwa mambo kama haya? Jambo hilo ndilo analosema, mkinipenda mtazishika amri zangu. Pamoja na amri hizi anasema mtaniheshimu kwa mali zenu, wala sio za kwangu, maana ametupa, amekupa. Sasa na wewe muheshimu kwa kile ulicho nacho. Ili ubarikiwe, muheshimu Mungu kwa kile alichokupatia. Haleluya, tumekombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, ni kipindi ambacho tunahitaji kuishi maisha ya utauwa, maisha yanayompendeza Mungu. Ili maisha yampendeze Mungu, lazima utafakari lipi jema, lipi sio jema, lipi ulifanye na lipi usilifanye. Ukifika habari hapo, lipi uende nalo na lipi uliache. Endelea kusonga mbele na yaliyo mema. Bwana wa mbinguni akutangulie, utafakari mapenzi ya Mungu. Mungu aliupenda ulimwengu na ndiyo maana akaja, na leo bado anatupenda, anatulinda, anatutunza. Anatoa sasa taarifa kwamba ninyi mnasema mnanipenda, kama mnanipenda kweli, naomba mniheshimu hata kwa mali zenu mlizo nazo, hata kwa mazao yenu mliyo nayo mniheshimu, maana mimi ndiye Mungu ninayeleta mvua, maana mimi ndiye Mungu ninayeotesha, maana mimi ndiye Mungu ninayewapa ajira, maana ndiyo mimi Mungu ninayewapa uwezo wa kuvuna, maana ndiyo Mungu ninayelinda na uzima wenu. Rudini sasa muweze kuniheshimu, ili nami nifungue milango ya baraka huko mbinguni ya kuwasaidia katika maisha yenu yote. Tusifarakane, tupendane, tusidharauliane, tuheshimiane, tusigombane, ni wandugu. Nimeshuhudia mambo mengi, watu wanadhani pengine upendo ni wa kuwa na kikundi kimoja. Watu fulani wameokoka, inawezekana ndani ya kanisa hilo hilo au nje ya makanisa mengine, wakadhani mimi nimeokoka, wakadhani kwamba wokovu ule sema nimeokoka, basi amefikisha upendo wake kwa Mungu. La sivyo hata kidogo. Upendo unahitaji kila mmoja katika nafsi yake na Mungu wake. Huwezi kusema nampenda Mungu wakati unamchukia jirani yako hata siku moja. Tumeshuhudia mambo mengi, watu wengine wameokoka lakini wanadharau wasiookoka. Hawajui Mungu alikuja kwa ajili ya watu wenye dhambi ili awabadilishe, watakaobadilika na kukubali, siku ya mwisho wawe na uzima wa milele. Badilika baba, mama, ishi kwa kupendana. Nyumba zenu zibarikiwe kwa kuishi katika mapenzi ya kupendana. Ni neno rahisi kupendana, lakini neno gumu kulitenda.
Twendeni tukalifanye liwe rahisi katika matendo, tukatende yaliyo mema. Twendeni tulifanye neno ile ambalo ni rahisi, ambalo naona kwamba ni gumu katika kutenda, tukaligeuze liwe rahisi katika kulitenda. Mpendeni askofu mwenzetu, pendeni kanisa lenu, wapendeni wachungaji wenu na muwaheshimu wachungaji wenu, ili wafanye kazi ya Mungu kwa ajili ya mioyo yenu na kwa ajili ya roho zenu, bila manunguniko, mapendo. Wanaompenda Mungu wanaitwa Wakristo, ni lazima warudi waheshimu wanaowaongoza, na wanaowaongoza watawapendeni zaidi, watawatunzeni zaidi, watawalisheni mazuri zaidi, watawaelekezeni mazuri zaidi. Mkifarakana, mkiumana, Bwana Mungu hawezi kufurahi pamoja na sisi. Hivi mahali palipo na upendo pana amani? Pasipo na upendo pana amani? Mahali popote pasipokuwa na upendo, amani imetoweka. Tuombe amani irudi katika ndoa zetu, irudi katika familia zetu. Amani ikijengeka, maana msingi wowote unaanzia kwenye familia, na makanisa ndiyo chombo kikuu cha kutuwezesha kuona amani inatawala. Maana Mungu wetu ni wa amani, akasema amani na wachieni. Ameacha amani kwa ajili ya watu wote. Tulifanye, twendeni, tulifanye na taifa letu la Tanzania liwe ni taifa la amani, kwa maana watu wanaoishi katika taifa hilo ni watu wa amani, wanapendana, wanasaidiana, wanaheshimiana. Hawa ndio tunawahitaji waende mbinguni. Hata watu wa serikali hawatakuwa na nguvu ya kutumia endapo sisi nguvu yetu ya kupendana itakuwa inafanya kazi kweli kweli. Maana kupigana kwetu sio kwa damu na nyama, bali ni kwa mamlaka na falme za dunia hii zenye kuleta chokochoko, zenye kuleta mapigano, zenye kuleta maudhi, zenye kuleta kusambaratika. Ndizo tuna mamlaka ya kuzing'oa na kuzitupa kwa kuonyesha upendo. Bila upendo ni kazi bure. Twendeni tutalisikiane, twendeni tumtunze Mungu wetu, anakuwepo pamoja na sisi na wala hata tuachilia. Na ndio maana sema mkinipenda mtazishika amri zangu. Maana yake atakuwa pamoja na sisi, atatembea na wewe, atafanya kazi na wewe, na wewe utaringa, utafanikiwa, kwa maana Mungu wa kufanikisha maisha yako unaye. Mungu awabariki, abariki na neno lake. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti Mungu hai, wewe ukasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Baba, tunaamini katika amri zako. Kuna amri kuu uliyoisema, nipendeni Bwana Mungu wenu kwa akili zenu zote na kwa mioyo yenu yote. Bwana Yesu, wacha tutafakari yaliyo mapenzi yako. Ulijitoa kutoka huko mbinguni ukaacha enzi na falme yako ya milele, ukaja duniani kwa ajili ya kutukomboa sisi wanadamu wenye dhambi. Baba, tunakuhitaji uwe pamoja nasi hata katika ibada ya leo. Neno lako Mungu la upendo lisitupite, liwe pamoja nasi Baba, tukalitende sawa sawa na neno lako Mungu. Tutunze, tuweze kutunzana sisi kwa sisi, lakini bariki ndoa zetu, bariki na kuwatunza watoto wetu Mungu, zikaimarike ndoa zetu, ili ibada yetu sio ibada ya sanamu, zikawa ibada za kweli mbele za uso wako. Ukatukubalie watoto wako kwamba mmoja atakapoiacha dunia tuje tuishi naye huko ulikokwenda kutuandalia mahali. Kila nguvu zinazoweza kuzuka za mwovu shetani na hila zake zote, mapepo majini, watu wabaya na wachawi, kwa jina la Yesu Kristo ninayang'oa na kuyasambaratisha. Napandikiza neno lako. Roho Mtakatifu aende kutuatamia sisi zote na kutufundisha kutenda yaliyo mapenzi mema, maana wahitaji watu wanaopendana, wanaohurumiana, wenye unyenyekevu, walio na moyo mmoja, waende kwako na siku ya mwisho wapate uzima wa milele.
Sifa na utukufu ni vyako, nami nakurudishia. Naomba nikishukuru Mungu kwa Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Mbinguni, mbinguni, kuonana milele. Tuonane, tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule. Kupozwa, kila aoshwaye kwa damu, kwa damu ya kondoo yule, ataishi, afurahie. Vya Yesu, vya Yesu mbinguni milele. Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule. Hata sasa, hata sasa hufurahia damu yake, damu yake mapenzi yale, je kwake, je kwake tukifikiria kutofala, kutofarakana milele. Tuonane, tuonane, tuonane milele, milele, tuonane bandarini kule, tuonane, tuonane, tuonane milele, milele, tuonane bandarini kule. Twende mbele, twende mbele kwa jina lake, hata aje, hata aje Mwokozi yule, atatukaribisha kwake, tutawale, tutawale naye milele. Tuonane, tuonane, tuonane milele, milele, tuonane bandarini kule, tuonane, tuonane milele, milele, tuonane bandarini kule. Sauti, sauti zetu tuinue, kumsifu, kumsifu Mwokozi yule, ili watu wote wajue ni wokovu, wokovu kwake milele. Tuonane, tuonane, tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane, tuonane milele, milele, tuonane bandarini kule.
Baraka za Bwana ninyi wote mnaomtegemea. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
Bwana akunue uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Ni Mungu wetu yu mwema, itufurahi, ituombe, fadhili zake Bwana za milele daima.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen.
Neema
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele.
Amen. Asante, tuenende na amani ya Bwana.